Kwa awamu hii imekuwa ni tofauti, kwa maana kwamba tumeshinda mechi tatu mfululizo. Tumeshinda mechi mbili nyumbani, tumemfunga Pamba, tumemfunga Mashujaa, alafu kubwa zaidi tukaja tukamfunga Yanga Africans, bingwa mtetezi mara tatu mfululizo kwenye ligi kuu, lakini pia kwenye CRDB Bank Federation. Timu ambayo kila mtu akikutana nayo anahofia, lakini sisi tukasema kwamba hatutaki kwenda na hofu. Si tunaenda kucheza mechi kama tunavyocheza na timu nyingine, lakini zaidi hii tunatakiwa kuwa na utulivu na kuwaheshimu, lakini pia tunajua kabisa kwamba Yanga ni timu ambayo ina wachezaji, of course ukiangalia ina krimu nzuri sana ya wachezaji. Wachezaji wao wote wa Yanga, yani ukipangiwa kile kikosi ukikitazama hivi, yani kama huna roho ya nini?
Roho ngumu.
Roho ngumu, si ndio? Kama roho ya paka, unaweza usiingize timu uwanjani. Lakini kwa sababu wachezaji wetu wote ni machua, yani wamekuwa, yani wame grow up. Na kuna wachezaji ambao tayari washacheza Yanga kama Yakuba Makambo, unaelewa eh? Wameshacheza Yanga. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanajua vizuri sana kwamba tunakwenda kufanya nini. Kwa hiyo sisi krimu tuliokuwa nayo na krimu ya Yanga tunatofautiana kuvaa jezi tu. Yaani wale wanavaa jezi za njano na kijani, sisi tunavaa jezi bluu na nyeupe na kama weusi weusi. Kwa hiyo sisi tunakuja tunatofautiana kwenye nini kwenye, lakini katika issue ya uwezo ukiweka competition ya wachezaji wa Yanga na Tabora, unaweza kukuta wachezaji wa Tabora wana uwezo mkubwa zaidi kuliko hata wachezaji wa Yanga. Kwa hiyo yale mapokezi ambayo mashabiki waliyafanya ni kwa ajili ya kuwapa hamasa zaidi wachezaji, ili sasa tunatakiwa tuendelee pale tulipoishia katika michezo ambayo imebakia. Kwa maana ligi ni ngumu, unaweza ukaona, na hatutaki kubweteka. Lakini pia wametuma salamu tosha kwa wachezaji pamoja na sisi management kusema kwamba sisi mashabiki tunachokitaka ni kama hiki ambacho mnakifanya. Hatutaki kuona kwamba timu inatoka hapa inaenda ugenini, inaenda inapoteza mechi inarudi. Inafika inacheza nyumbani hapa inapoteza. Hicho ni kitu ambacho mashabiki wametutumia ujumbe juzi.
Okay.
Kwa hiyo yale mapokezi yalikuwa na maana nyingi sana kwamba tumemfunga Yanga, lakini pia tumepata ushindi mfululizo, lakini kutuambia kwamba viongozi sisi tunataka timu iwe inafanya vizuri kama hivi. Kwa maana gani? Wameshaona kwamba tunaweza kushinda.